Tulifanya pia analysis, research. Thamani ya klabu inapanda, yes, inapanda. Fan base inaongezeka, yes, inaongezeka. Wanaipeperusha vizuri bendera yao, yes, lakini nafikiri muhimu kupita yote ni kwenye administration. Utendaji wao upo ambayo unashawishi mtu kwenda kuweka pesa kwamba unaamini pesa yako pale iko salama. Na nafikiri mahusiano mazuri na administration na katika utendaji wao wa kiuweledi unafanya pia thamani inapanda juu, lakini zaidi ni mashabiki. Mashabiki hajawahi kuiacha timu yao. Kwa hiyo the way mashabiki wanavyozidi kuongezeka dhidi wanavyozidi kuipambania timu, nenda mikoani utaona pashe mashabiki walivyokuwa. Nyinyi waandishi wa habari wote huwa mnasafiri sana, nenda mikoani utaona viwanja vinavyojaa, mashabiki jinsi wanavyokuja kwa ajili ya timu yao bila kujali nini ambacho kinatokea, wafungwe washinde, haijalishi, ni wanazidi kuikumbatia timu. Kwa hiyo wanapata ile ownership, sense of ownership kwamba this is your football club. Kwa hiyo nafikiri thamani inavyozidi kupanda inakuwa ni rahisi sana hata ukikaa mezani na sponsor ukampa data zote ukamwambia klabu yangu mimi thamani inapanda, kwa sababu lazima unionyeshe ili uniambie kweli ninaweza kuweka ile pesa. Kwa hiyo nafikiri Simba wamedeserve hicho walichokipata.
Kwa namna ambavyo tumeona ligi yetu msimu huu, Young Africans ni timu ya pekee hatujaona ubora mpaka hivi sasa. Unaitazamaje ligi yetu msimu huu?
Hopefully, kwa sababu kwa miaka kama miwili mitatu iliyopita naona graph inapanda. Kwa hiyo kwa matumaini yangu na mimi graph tena iendelee kupanda vile vile. Natamani kuona mbio za farasi zaidi ya wawili watatu, yani tuone title race ambayo imeshiba. Tuliona relegation battle, watu wanavyopambana kwenye playoff mpaka kushuka daraja. I wish ile pia ihamie huko juu, tusione gap kubwa sana la alama. Yani natamani kuona kweli kuna punch for punch, watu wanaenda vizuri sana kwa sababu hela inawekwa ya kutosha. Leo hii Betway wameweka 20 billion Simba. Nani anayejua kuna watu ambao wameweka hela Azam, Singida, sijui Yanga, sijui Coast wapi. Kwa hiyo vilabu vinapata pesa. Ukipata pesa maana yake inakuwa ni rahisi sana katika kuboresha timu yako. Na once ukiboresha timu, lakini pia lazima kuwe na proper scouting, kwa sababu unaweza ukawa na hela lakini usipokuwa na mipango mizuri ya kufanya recruitment nzuri utapotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahusika na hivi vilabu katika kufanya recruitment na wale ambao wanahusika kwenye finance, kwenye hela, maanake lazima wanakaa sehemu moja, wanaongea lugha moja, bwana, bajeti yetu ni kiasi fulani, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kiasi fulani. Mimi nimefurahi mabenchi ya ufundi kwa msimu uliopita, nimeona uwezo mkubwa sana wa kufundisha timu, lakini makocha wanahitaji msaada, sio magician wale. I mean, you are as good as a coach as your players. Wachezaji wako wakiwa wazuri, naona kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo hopefully tutaendelea kupata ligi ambayo yenye ushindani. Nafikiri matokeo ya kupata ligi ya ushindani tutaendelea kuwakumbatia A ya wa sponsors waliopo, lakini B tutawavutia sponsors wapya, na ndio maana hata ligi inapanda kwa ubora. Tunapozidi kupanda kwa ubora, kuna watu watakuwa wanatuangalia, hey, wait, hawa jamaa miaka 10 walikuwa wapi? Mbona sasa hivi ghafla wanazidi kupanda juu? Kwa hiyo unavyozidi kupanda juu inakuwa ni rahisi sana hata kuongeza kiasi cha fedha. Na football, kwa naongea pale na Ali, football ni kama pyramid, yani unapokuwa timu labda za ligi kuu zinakuwa stable kiuchumi, zinaambukiza mpaka kwenye championship, zinaambukiza mpaka daraja ya pili na daraja la tatu. Kwa tunapokuwa stable wote kiuchumi, ni rahisi sana kuimprove katika coaching system yetu. We need a lot of coaches ambao ni capable. Sitaki kuwanyima ugali watu wengine, lakini mara nyingi huwa naona why tunapata makocha wengi sana kutoka Kenya, pengine Rwanda, Burundi. Ningeweza kidogo kukaa kwenye siti ya nyuma nikiona makocha tunawapata ni kutoka Hispania, Ujerumani, Italia, kwa sababu ni level nyingine sana. Kwa tunapokuwa tunaboresha hata kiuchumi, coaching system inakuwa ni rahisi sana pia kuboresha, kwa sababu tunapata mafunzo ambayo ni mazuri sana ambayo yako advance, lakini pia hata katika grassroots football, hao wachezaji ambao tunawasherehekea sasa hivi hawezi kucheza milele. Tunahitaji succession plan. Wakishaondoka hao wengine nano wanaokuja wanahitaji kufundishwa, lakini kufundishwa wanahitaji kucheza katika infrastructure ambayo nzuri. Nani apendi kucheza kwenye kiwanja ambaye akifanya sliding tackle aumie? Unaogopa kuna sehemu ukiteleza unapata shilingi. Kwa hiyo tunahitaji kuimprove vitu vingi sana. Hii hela inayokuja hapa tunaiona nyingi. Yes, exactly, ni nyingi kweli kweli, 20 billion, a lot of money, but we need more than 20 billion kwa sababu tunahitaji kuboresha maeneo makubwa sana ya nchi yetu hii katika issue ya infrastructure. Watoto wanatakiwa wacheze football. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako ni mtu anaweza akaliona ni dogo, lakini ukiliweka kwa Kwa muktadha wa kuboresha football kiujumla, ligi inapokuwa nzuri inaenda kuzaa vitu vingi sana, lakini ligi inapokuwa ya kawaida, nyie waandishi wa habari mashahidi, rewind mkanda nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, kuna watu hata kusafiri Mwadui 2FC kutoka sehemu moja kwenda kucheza na timu nyingine sehemu nyingine ni tabu. Wachezaji wakifika watakwambia tumekula mlo mmoja tu. I mean, yani kuna football gani ya namna hiyo? Lakini sasa hivi nyie pia ni mashahidi, kila siku mna cover stories za football. Last time mmesikia timu haijala ni lini? Sasa hata utasikia wanadaiwa tu, kitu ambacho kawaida tu, yani watu wanadaiwa hotelini hawajalipa, sio kwamba hawawezi, ni mazoea yetu tu ya kutolipa. Lakini kusikia timu haijala, timu haijasafiri ni nadra kweli kweli. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri sana in terms of football kukua.
Je, uliwahi kuzungumza?
Simba imeacha wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza, karibia watatu kama si nne. Unamwona Mwalimu Fadlu akija kwenye kikosi tena anaanza moja na plani yake ama anaendeleza, au na kama ataendeleza, ilichukua muda gani kuwekwa alichokuwa anaendeleza?
Tuongezee hapo hapo pia kwenye swala la wachezaji wali sana wa magoli pengine kwenye safu ya ushambuliaji waliwahi kuzungumza pia John China, lakini wamempata Jonathan Sowah ambaye ametoka Singida na Mwalimu Fadlu.
Ni rasmi kumbe.
Tumeshamwaga. Na Mwalimu Fadlu sana aliwahi kuvutiwa naye kwenye baadhi ya picha na video. Tuunganishe hapo Sowah kwenda Simba, lakini pia uliona Mwalimu Fadlu kuanza
Yeah, unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga, mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari, makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale, story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story, na mkiwasikiliza vizuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi, na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena hapa. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndo kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza watakuwa wameondoka ngapi? Wawili? Wangapi? Shabalala, Ngoma na Che Malone. Yes, maybe kwa Che Malone leo tukasema kwa sababu pia Chamou alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza, yeah. Kwa wachezaji wawili wanatakiwa enough. Akiwa aseme mwenyewe kocha enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee, kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, a midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo hutakiwi ku mess around. Now luckily kwake goalkeeper kabaki, center back amebaki, kwenye midfield amebakiwa naye akagoma, kuelekea mbele bado amebaki wale waliokuwepo. Kwa hiyo nafikiri hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua tano nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depend sasa na swali la bibie, nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako. Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja uliopita Simba walicheza na Azam kwa Mkapa pale Azam walifika wakati Dabo yupo. Baada ya mechi again nawaambia makocha akiwa wanaongea, baada ya mechi Dabo alitoa kauli moja hivi ambayo pengine imepita chini ya carpet, watu kama wameichukulia poa, lakini ukiitafsiri vizuri, hata wewe tu ukiwa kazini bosi wako akikwambia hivyo ni tusi moja kubwa sana. Dabo alisema kwamba nina wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri mambo yakienda vizuri, mambo yakienda vibaya wanajificha. Ndio lile ni tusi kubwa sana kwamba ni wewe mentally you are weak, ni dhaifu.
Mambo yakienda vibaya unajificha, huwezi kusimama na kuhesabiwa. Kwa nafikiri ndicho ambacho pia hata Fadlu aligusia. Alijaribu kufananisha na upande wa Yanga kwamba ukiwa kama mchezaji wa Simba normally upendi kocha wako afanye hivyo, lakini it is what it is. Yani utafanyaje? Kwamba unahitaji wale wachezaji ambao watasimama na kuhesabiwa mambo ambapo yanakuwa magumu. Pale ambapo unataka kama mwanariadha ndo anataka kumalizia sasa zile mbio finishing line, unahitaji wale wachezaji ambao watakupush. Kocha ingi uwanjani kucheza. Kwa unahitaji wale wachezaji ambao kila mmoja atamshika mwenzake, hey, we need to fight, tunahitaji kumaliza hapa. Kwa nafikiri ukiacha Simba wataenda na wachezaji wapya, lakini nafikiri wanaweza wakatarget zaidi zile character, wale wachezaji ambao wako ready to win.
Brother George ulizungumzia.
Msimu ulioisha tumeona Simba wamesajili vijana kwa maana kwamba vijana, pengine mwaka huu kama tunavyojua tumepata orodha ya usajili na Jonathan Sowah mchezaji mwenye miaka 30 na wakina wachezaji kama Mamelodi Sundowns ambao ni miaka 29. Unadhani ni nini hasa wamepelekea msimu ujao?
Kwa nafikiri cha kwanza nataka kuamini wanaangalia quality. Mimi ni muumini wa ubora, sio muumini wa umri. Yaani kwangu mimi umri namba tu, kwa sababu nimeshawahi kushuhudia utakuta mchezaji mwenye umri wa miaka 21 alafu na mwingine mwenye miaka 30. Ukiwachukua hivi bila kujua umri wao unaweza ukaswitch. Ukasema mwenye miaka 30 ndio 21, 21 30. Nikimaanisha kwamba 21 unaweza ukakuta mvivu, ana appetite ya game, alafu mwenye miaka 30 ndio unaweza ukasema anaanza mpira vile. Anatamani kila kitu akipate, kumbe yani you've been there and done it. Yani ameshafanya hayo mambo. Kwa mimi nafikiri Simba cha kwanza wanaangalia quality kabla ya umri, uwezo wa ule mchezaji. And then pengine pia watakuwa wanaangalia uzoefu katika kucheza katika highest level. Ndio yale ambayo Fadlu alizungumzia hata msimu uliopita. Mara nyingi kwenye interview zake anasema I have a young squad bla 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 bla, yani kama vile anaona wachezaji wengi wenye umri mdogo, wengine ndo wajaribu kuadapt. Kwa pengine anahitaji wale leaders, wale wachezaji ambao hata kama havai kitambaa cha unahodha, yeye mwenyewe tu anaweza akawasukuma wenzake, kwa sababu anajua nini maana ya kushinda.